Nikiwa nafanya kazi mtaani, kuna watu wakaniambia kuna kazi nyingi Moshi. Kwa hiyo nikatafuta nauli, nikasafiri, nikaenda Moshi. Nilipofika kule, kwa kweli ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri nje ya Babati. Sikuwa na kitu au mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo kwa baadhi ya siku nililala chini ya miti. Nilikaa pale nikiwa na njaa mpaka akatokea mwanamke akanihurumia, akanichukua, akanipeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, ambapo alikubali kunilea na kunisomesha, lakini kimsingi nia yake haikuwa ya kunisomesha mimi. Kwa hiyo akanifanya mimi nikawa namfanyia kazi wakiwa wanafunzi wake, watoto wake wanaenda shule, mimi nikawa kama mfanyakazi wa pale nyumbani, nalisha mifugo yake. Yule mwanamke aliyenisaidia alikuja kugundua kuwa yule mtu anipeleki shule. Kwa hiyo akaanza kumsumbua ili angalau nipelekwe shule. Baadaye akaja akakubali, akanipeleka shule, lakini hakunilipia mahitaji ya shule. Alilipia mahitaji machache tu. Hata begi langu la madaftari niliazima kwa mwanafunzi mwenzangu. Kwa bahati nzuri, shule alionipeleka ilikuwa ni shule ambayo wanafunzi wa kwanza wa Kijana Kwanza walipelekwa kule. Kwa hiyo nikatengeneza urafiki na baadhi yao, nikawaeleza simulizi yangu, wakaniambia nije nizungumze na wafanyakazi wa Kijana Kwanza. Nikaenda kuzungumza nao, lakini kwa mara ya kwanza nilikuwa na sita sana kuwaeleza, lakini wakanielewa, wakaelewa hali yangu, wakaamua kuingilia kati. Kwa hiyo wakaanza kufanya utafiti ili wamgundue huyu mtu ni nani, na wakatafuta namna, wakafanya mawasiliano na mjomba wangu alikuwa Manyara, wakawasiliana naye, akawapa taarifa kuhusu ninayoyapitia. Baada ya mipango, wafanyakazi wa Kijana Kwanza wakapata nakala zilizosainiwa kutoka kwa mjomba wangu yule aliyekuwa kule Manyara, na baada ya hapo wakapata nguvu ya kupambana na familia yangu ya kambo, wakapambana nayo mpaka baadaye wakakubali kuniachia, nikaondoka. Na kuanzia hapo nikawa naishi Kijana Kwanza. Ni ya takribani miaka 4 sasa tangu kidato cha kwanza mpaka sasa, na mipango yangu ya baadaye ni kumaliza mitihani yangu, kuendelea na elimu ya juu na kuja kufikia chuo kikuu kusomea udaktari.